Mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV, tupo katika eneo la Kibanda Umiza kwa Mani Kapusi au Manichare au unaweza ukapaita shamba la bibi. Leo mtanange wa Simba na Yanga fainali ya FA, watu wa Mbalizi wanaendelea kuiangalizia maeneo haya. Hivyo ukiwa katika mitaa mbalimbali ya DDC, mitaa ya Tazara na sehemu nyinginezo Shigamba, unaweza ukasogea hapa ukajoin na wenzio mashabiki wa Simba na Yanga ambao watakuwa wanaangalia mpira hapa. Hivyo twendeni mkaone hali halisi iliyopo katika eneo hili.
Leo
Hiyo jeuri ya kusema hawatoki unaitoa wapi wakati mechi iliyopita waliwafunga goli moja?
tunajiamini, wanaloga wale,
Akituwekea sawia kabisa rekodi ambazo ziko huko, na
na sisi tumewategua mtego,
Kwa hiyo nataka utuambie leo Yanga hawatoki?
sisi kwa hapa TV ambao tuko hapa tunategemea kwamba ofisi itakuwa ikaliki kwa.
hawatoki leo.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni shabiki wa Da Young Africa anajiandaa kwenda kuangalia mechi. Hata kwa majina tu wanakuita nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Mjenzi, Mjenzi, Mjenzi.
Sasa unatuambieje kuelekea mechi ya mtani wako wa jadi?
Mechi ya leo hakika goli tatu, goli tatu, goli tatu, hakika tunawachapa, tunaenda kupumua mna nini?
Sasa unahisi nani atafunga hizo goli tatu?
Goli tatu kama kawaida ya Zawadi Mauya, Zawadi.
Wanavuta kebo.
Simba Sport Club, mimi mshabiki wa Simba Club kila msemaji wa tawi la Mbalizi wanu hapa. Leo Yanga watakula 3-0, hakuna cha kupingwa hapa, kwa sababu tuna wachezaji bora, tuna timu bora na tuna kila kitu tumeweka riali kabisa.
Sasa ulifungwa ukiwa na kikosi hicho hicho unachojinasibu nacho kwamba ni bora. Sasa leo una kipi cha kutuaminisha ili tujue kwamba kweli wewe una kikosi bora wakati ulifungwa goli moja bila?
Nilifungwa kwa sababu ya kuna viongozi, baadhi ya viongozi walikuwa wanaihujumu timu, kama kiongozi wangu kama hivi nani Manara hivi ndiye aliyonihujumu timu, ndio maana nilifungwa.
Sasa Manara yeye anacheza namba ngapi kwenye kikosi cha Simba mpaka useme yeye ndo alisababisha mkafungwa?
Asinge kwa sababu alikuwa.
Mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV, tupo eneo maarufu sana ambapo ni sehemu watu wanacheza bao na tupo na shabiki wa Simba. Yeye atajitambulisha ni nani na anatuambiaje kuelekea mechi inayotazamiwa kupiga mida michache ijayo. Habari yako?
Salama kabisa bwana.
Kwa majina anakuita nani?
Mimi kwa jina naitwa Juma Saidi Yusuf.
Sasa unawaambieje wana Mbalizi na Mbeya na Tanzania na dunia kiujumla kuelekea mechi yenu ya muda mchache ujao?
Leo bwana, hatumwi mtu sokoni. Kama klabu ya Simba tumekwisha jipanga kila kitu kuhakikisha tunarudisha tena kombe nyumbani. Kwa hiyo wana Simba popote pale mlipo, msiwe na wasiwasi. Tumeshajiandaa, ubingwa ni wa kwetu. Au jamaa utopolo waache waongee sana, kwa sababu walifunga kigoli kimoja kibahati bahati, basi waache waongee, lakini tuna uhakika leo bwana, ndani ya dakika 90 mtu atumwi sokoni, kombe linarudi Msimbazi.
Sasa na wao Yanga wanajinasibu kwamba wako vizuri na waliwafunga, sio mechi moja, ni mechi mbili, kwani waliwafunga fainali ya Mapinduzi, hii ni fainali ya pili. Sasa unazungumziaje hilo?
Sawa, sisi kutokana na ubora wetu, umenielewa? Kwanza wao wana haki ya kushangilia kwa sababu hawakutegemea kile kitu ambacho wao walikuwa wanakihudumu, umeelewa bwana? Hawakutegemea. Lakini sasa kwa sababu sisi Simba ni timu bora, na ndio maana wao mpaka saizi wanashangilia mpaka wanalala kwenye mitaro kwa sababu waliifunga timu bora, umenielewa? Sasa tunataka tuwadhihirishie kama sisi safari hatuachi kitu, kombe tunabeba, tunarudi nalo tena Msimbazi, umenielewa? Sisi hatuna matatizo na hao jamaa.
Asante sana.
Asante sana.
Tari babake.
Habari yako?
Salama vipi?
Kwa majina nakuita nani?
Mimi naitwa Festo Richard.
Mbona una furaha sana? Nini siri ya mafanikio ya furaha hii?
Nina furaha kwa sababu nina uhakika na timu yangu.
Kwa una uhakika kwamba leo mnaenda kuibuka na ushindi?
Ndio.
Mnaenda kuibuka na ushindi wa goli ngapi?
Kwa goli 3.
Tatu.
Yeah.
Sasa wafungaji wanaweza wakawa ni nani na nani?
Wafungaji atakuwa Yakuba atafunga goli 1 na Faisali atafunga mawili.
Kwa magoli matatu.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV, kama unavyowasikia mashabiki hapa, mpira si ugomvi. Unaona kabisa kwamba Ni majirani, ofisi zao ziko jirani, lakini kila mmoja anashabikia timu anayoipenda. Hivyo sisi kama Mbalizi TV tunahakikisha tunakuletea habari zote zinazohusu burudani katika mji wa Mbalizi. Hivyo endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram na YouTube, na usisahau kusubscribe.